Sila ni diwani viti maalum, natokea kata ya Mwakibete. Na nimefurahi sana kwa mafunzo haya tuliopata leo kwa hawa wenzetu wa TCCIA kupitia wenzetu wa RIKOLTO. Kwa kweli mafunzo haya yametufanya tutoke hapa tukiwa na uelewa mkubwa sana juu ya mnyororo wa usalama wa chakula. Fanya sisi kama madiwani kwenda kwenye kata zetu kuangalia masoko yetu hasa juu ya usafi wa vyakula.
Naitwa Pisha Mtalabani, diwani wa kata ya Iduba. Lakini kwa mfano, ukiwa serious na jambo na mnataka mfanikishe kitu ambacho mmejifunza, kwa mfano leo tumejifunza hapa mafundisho, tunahitaji kuwa serious, yale mafundisho yalete tija. Nafikiri mambo ambayo yanazungumzwa, wengi wanasema sisi madiwani tunaleta mambo ya siasa kwenye utekelezaji au kuwazuia watumishi wa halmashauri au wataalamu wasitekeleze majukumu. Tunaleta mambo ya siasa, lakini mimi kwangu umeuliza kwangu kama diwani wa kata ya Iduba, ninachojifunza ni kwamba unapotaka watu wako wapone na jambo ambalo ni hatari kwenye maisha yao, hauhitajiki kutumia siasa. Na kutumia siasa utawaponza na utawaacha kwenye mazingira yale yale ambayo walikuwa nayo mwanzoni.
Wakulima kwa maana pale tunauza matunda, mboga mboga na matunda mengine, maparachichi, ndizi, vyote vinapatikana katika soko la Ikuti. Lakini mimi Ikuti nina neema kwenye kata yangu, nina chuo cha Musti. Kwa hiyo tuna mabomba mengi sana ya maji taka. Kwa hiyo hata yale mabomba ya maji taka yakiharibika, yale maji yanatiririka kwenda sokoni, ambapo kule sokoni ndiko tunakopanga sasa mboga mboga, tunapanga ndizi, tunapanga maparachichi. Kwa hiyo vile ni hatari pia kwa ajili ya afya, mbali na mvua. Kwa hiyo hata yale maji taka vile vile yanaweza yakaathiri afya za binadamu. Kwa mimi nilikuwa naomba kupitia semina hii ambayo tumetoka kuelezwa na nimetoa ombi langu humu ndani, mimi ili niwe salama na wananchi wangu, tukipata mifereji, tukapata vizimba, ili wale wanaoleta bidhaa wakazipanga mahali salama, ninaamini wananchi wangu watakuwa salama, hata mimi diwani wao nitakuwa salama.
Mimi naitwa Wilfredy Kayombo. Tumeanza kutekeleza yale tuliyoyapanga, maana tulianza na mpango na kutokana na huo mpango tukapata shughuli za kufanya ambazo sasa ziko kwenye utekelezaji, na miongoni mwa shughuli za kutekelezwa ni pamoja na swala hili la madiwani. Madiwani ni miongoni mwa mpango mkakati, kwenye mpango mkakati wetu ni miongoni mwa shughuli ambazo tulipanga kutekeleza, kwa maana ya kwamba wao ni watoa miongozo na miongozo hiyo wakishaitoa basi wataalamu wanabaki kutekeleza. Kwa hiyo swala la usalama wa chakula ni swala ambalo sasa hivi linahitaji sana kufuata miongozo, taratibu na sheria. Sasa wa kusimamia vizuri hizo shughuli, maanake wataalamu peke yao hawataweza. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunaweka vizuri swala la usalama wa chakula kwa kuwatumia viongozi hao. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuwaita.
Kwa majina naitwa Shukuru Tweve. Mi ni mratibu wa mradi wa AgriConnect natokea shirika la RIKOLTO. Kama ambavyo tumeweza kuzungumza, mradi wa usalama wa chakula wa jiji la Mbeya ni sehemu ya mradi wa AgriConnect ambao unatekelezwa na RIKOLTO kwa kushirikiana na TCCIA na jiji la Mbeya. Siku ya leo tumekutana hapa na madiwani kuweza kutoa maelezo kuhusiana na ni nini ambacho mradi umeweza kukifanya, lakini ni changamoto gani ambazo labda bado tuko nazo hasa kwenye utekelezaji wa mradi, lakini pia ni kwa namna gani wao kama madiwani, kama watunga sera, ni kwa namna gani wanaweza katunga sera ambazo zinaweza kusaidia kwenye utekelezaji wa masuala ya usalama wa chakula kwa jiji la Mbeya. Kikubwa ni namna gani tunaweza kuifikia jamii kwa ukubwa wake, yaani ni kwa namna gani jamii inaweza ikatambua masuala ya usalama wa chakula. Elimu ni ndogo upande wa wananchi sasa kwenye masuala ya usalama wa chakula, lakini uhusishwaji wa madiwani ndo lengo kubwa kuhakikisha kwamba wao kwa sababu wanaishi nao wananchi, ni rahisi wao kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi wao.
Wakulima wanaotoka na mboga mboga jioni wanatoka mashambani kwa hao madiwani, wanaojumua wanatoka kwa hao hao madiwani. Lakini tunawaahidi pamoja na kuchelewa, Lakini sasa tumelipokea, tunakwenda kufanya kazi. Sisi tunajua sawa sawa kabisa, kwa sababu mlichozungumza hamjakosea, ni kweli kabisa, lakini tuliona ni swala la kawaida. Lakini tunakwenda kufikiria na ODC zetu kwenye kata zetu kwa haya maelekezo mlioyatoa, na sisi tunakwenda kutoa maelekezo ya kiungwana kabisa kwa uhalisia na wenye viti wetu toka kwenye kata na kwenda kwenye mitaa yetu, ili na wao wachukue hatua kwenda kwenye mitaa yao na kamati zao za maendeleo za mitaa kuzungumzia hili ya kwa kuanzia sasa isiwepo biashara yoyote ya mboga mboga na matunda kupanga chini, vinginevyo sasa tutafute vichanja ili tuuzie mboga zetu, matunda yetu yakiwa kwenye vichanja. Mwisho wake mtaona Mbeya na haya tuliyojadiliana hapa, mtaona yana mabadiliko. Kwa mtu amini ya kuwa sisi madiwani hawa ni wachapakazi, ni wasikivu, wanalipenda jiji lao, wanawapenda wananchi wao. Tutakwenda kukaa nao na kuzungumza kwa faragha kabisa kwa kuelewana.
Wakati wanatoa presentation walikuwa wanazungumza, RIKOLTO ameanza pale juu, anakuja TCCIA, alafu akafuata jiji kwa maana ya City Council. Tafsiri yake, mwezeshaji mkuu na mwongozi mkuu wa programu hii ni RIKOLTO, na wametoa ushahidi mwingi wa namna walivyoshiriki katika matukio mbalimbali ya uwasilishaji na uwezeshaji wa wadau mbalimbali. Mimi pia ni shuhuda wa hayo, ndio maana hata wakati najibu yale majibu mengine nitoa ushuhuda wa baadhi ya mambo ambayo tayari wameshafanya. Kwetu sisi kama halmashauri, bajeti iliyoidhinishwa sasa na Bunge ni 23/24. Tunaposema bajeti ijayo ni 24/25. Tunaweza tukaona tuna mwaka mzima wa kibajeti ambao unapita. Nilikuwa nadhani wenzetu wa RIKOLTO kwa kushirikiana na TCCIA muone mnavyoweza kufanya jambo kwa kipindi hiki ambacho tunasubiri kuingiza katika bajeti inayofuata, ili maoni ambayo yametolewa na wajumbe yaweze kufanyiwa kazi hata kwa kiasi cha kuanzia, ili tunapoenda kwenye kuweka bajeti ili iweke vizuri. Sisi kama jiji tumeweka kwenye bajeti kwa ajili ya uboreshaji wa baadhi ya masoko, na kuboresha hayo masoko tafsiri yake tunaenda kutekeleza baadhi ya mambo ambayo yamewekwa. Hawezi kuuza chini tena. Maanake wenzetu wa sheria na watu wa usafi wakisimamia sheria, watu wasiuzie chini, na masoko yameshaboreshwa tayari watakuwa wameweza kuibuka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hili jambo tuone sisi kama jiji tumelipokea, tuliingize katika bajeti ijayo, lakini kwa kipindi hiki tunachoenda nacho nini tufanye? Nadhani kuna haja ya nyie kukaa kufikiria na tuone kama kuna ambayo tutashirikiana na sisi jiji, muje kwa ajili ya kuzungumza na mwajiri kuona namna kitu ambacho tunaweza kufanya ili tuweze kufanya katika hatua ya awali.